Haleluya hosana, haleluya hosana. Asante Jehova. Naanza na asante kwa sababu asante huwa ina nguvu ya kubadilisha kutoka ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Leo I want to talk about something. Nataka kuongea kuhusu kitu ambacho yani nakiamini au natembea nikikiamini, na nimeona ni vyema nikishare kwa anaye resonate huko, akikisikia atajihisi hayuko peke yake, atajua hayuko peke yake. Hichi kitu ambacho nataka kukishare leo ni kwamba I am not here for acceptance, yani siko hapa kwenye hii dunia ili nikubalike, yani siko kwenye hii dunia kukubalika. I'm gonna talk to myself, yani nitaongea na mimi, nitaongea kile ambacho nakiamini kilichonifanya mpaka kufikia kusema I am not here for acceptance, yani siko hapa ili nikubalike. I am not here to live anyone expectation, yani siko hapa kwenye huu ulimwengu au kwenye hii dunia kuishi matarajio ya kiumbe yoyote au kuishi matarajio ya yeyote. Kwa nini nasema I am not here to live anyone expectation au I am not here for anyone au I am not here for acceptance? Ni kwamba pale tu utakapotaka kukubalika, yani kwenye jamii tunayoishi ukitaka ikukubali ni kama kujiweka kwenye invisible chain, yani ni kama kujiweka kwenye kifungo ambacho hakionekani kwa macho, ni kujifanya mateka wa hiyo jamii. Maana unataka kukubalika, unataka jamii kukubali. Na jamii yani kuna aina ya watu au kuna aina ya vitu au kuna aina ya mambo ambayo haikubaliani nayo, na si kwa sababu ni mabaya, hapana, ni kwa sababu yani jamii iko programmed. Ukinisikiliza kwenye clip zangu zingine naongelea kwamba we are living in a program world, yani tunaishi kwenye matrix, tunaishi kwenye matrix, tunaishi kwenye dunia ambayo iko programmed, yani imeprogramiwa. Kwa hiyo kuna namna fulani tumeaminishwa ya kufikiria, kuna namna fulani tumeaminishwa ya kuishi, kuna namna fulani yani tumetengenezewa ya kuvichukulia vitu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni personal, I am not here for acceptance. Yani hata haya maneno au hata hii channel sijaitengeneza ili watu wanikubali, hapana. Sitafuti kukubalika, yani sio kitu ambacho natafuta. Na namshauri na mwingine huko ambaye anataka kwenda sawa na Mungu, anataka kwenda sawa na yeye, anataka kuishi maisha ya amani mbali na utumwa au kuwa mateka wa jamii, usitaki kukubalika. Yani sipigi story tu hapa, yani sisimulii kitu ambacho sikijui. I have been already rejected, yani nimeshawahi kupitia wakati wa kukataliwa. Kwa hiyo sitarajii kupata heshima kutoka kwa mtu yoyote, sitarajii mtu kuniheshimu au kuheshimu kile ambacho nakifanya. Yani sitafuti kukubalika, yani sitafuti kukubalika na yeyote, sitarajii mtu yoyote kunikubali au kunielewa. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri, hii nalo ni moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuwa nayo. Yani unatakiwa kutoa the need of being accepted. Ondoa hitaji la kutaka kukubalika na watu, watu wakubali mitizamo yako, wakubali kile ambacho unakiamini. We are living in a same world but we are in different frequencies. Yani tuko kwenye dunia inaonekana kwamba ni moja, lakini kila mmoja yuko kwenye milima na mabonde yake, yuko kwenye frequency zake. Kila mmoja yani kuna namna ambavyo yuko kwenye kadunia kake, maana kila mmoja yani anaishi kwenye karma zake. Iko hivyo, kuna wanaoishi kwenye good karma na kuna wanaoishi kwenye bad karma. Kwa hiyo we are living in a same world but different frequencies. Kwa hiyo yoyote yule ambaye huko huko unapitia wakati wa kukataliwa, nimeweka hii inikumbushe mimi, imkumbushe na yote atakayefika hapa, maana naamini I speak to someone, naongea na mtu. Kwa hiyo yoyote yule unayejifeel rejected, unayejifeel kukataliwa, I have been already there. Kwa hiyo ondoa hitaji la kutaka kukubalika, ondoa hitaji la kutaka watu kuheshimu kwamba kuna namna fulani ya maisha umechagua kuishi, usitaki watu waheshimu, yani usitafute, yani usisubirie kuheshimiwa, usisubirie heshima. Utaishi huru sana. Usisubiri kukubaliwa, utaishi huru sana, maana ni kama uhuru. Unakuwa mbali na utumwa wa kutaka kufanya mambo ambayo yatakufanya ukubalike na watu wengine. Kitu pekee ambacho nimekichagua mimi ni kuishi mimi, ni kuwa real. Yani siko hapa kukubalika, ila niko hapa kuishi mimi. Siko hapa kuishi kiburi changu, hapana. Niko hapa kuishi real me, authentic self. Yani niko hapa kuishi maisha ambayo Mungu ameniandikia niyaishi. Niko hapa kuwa yule ambaye Mungu alisema utakuwa. Naamini hivyo. Na kwa kuishi hivyo nimejikuta niko mbali na minyororo ya kutaka kukubalika. Kwenye maandiko matakatifu ya Biblia kuna pahala Kristo alikuwa akiwaelekeza wanafunzi wake, akawaambia, ninyi mtakuwa watu wa kukataliwa na kuchukiwa kwa sababu ya jina langu. Kwa ambaye pengine hakuelewa ambacho Kristo alikuwa anakisema hapa, ni kwamba dunia tunayoishi au ulimwengu ambao tunauishi, hii dunia ambayo tunaishi inachukia watu ambao wako real, yani inachukia watu ambao wanaishi ukweli, yani hawaishi maisha ya kufeki feki. Unatakiwa ujue 80% ya dunia ni wamevaa maski, yani ni sad generation with happy picture, yani ni kizazi ambacho kiko kwenye maumivu afu kinapiga picha kinacheka, chenye picha ya kucheka, iko hivyo. Kwa hiyo ukimfuata Kristo, unapokuwa unamfuata Kristo, unapotembea safari ya kiroho ya kumfuata Kristo, utajikuta unaishi ukweli, maana Kristo ni kweli. Iko hivyo. Dunia tunayoishi inauchukia ukweli, kwa hiyo utachukiwa. Alikuwa akiwaambia wanafunzi wake ambao watamfuata kwamba mtachukiwa, mtakataliwa. Kwa hiyo hutakiwi kutengeneza mazingira ya kutaka kukubalika, hutakiwi kutengeneza mazingira ya kutaka kupendwa, yani ondoa hayo mahitaji. It's okay kabisa. Ukijikubali wewe inatosha, maana yani hata wakukubali watu milioni 1 kama haujikubali wewe, yani bado yani ni nothing. Na kwenye kukataliwa au kurejectiwa na jamii kulinitengenezea kujikubali. Yani watu wote walivyoacha kunikubali, nilijikuta najikubali. Na naamini yeyote yule ambaye anapitia wakati wa kutokubalika si kwa sababu hana thamani, ni wale watu wameshindwa kuiona thamani yake ambao wako wanamkataa, au pengine muda wa kuonekana thamani yake haujafika. Iko hivyo. Kwa hiyo utakapochagua kuishi ukweli, mimi nilikutana na kukataliwa kwa sababu ya kuishi ukweli. Utakiwa ujiandae kutokukubalika. Watu wanaochukia ukweli, watu hawakubali ukweli, kwa hiyo hutokubalika. Mimi huwa naamini kumfuata Kristo si kujiita Mkristo au kwenda kanisani, ni kuuishi ukweli. Yani ni kuibeba hiyo kweli ndani yako, ni kuubeba huo ukweli ndani yako. Yani ni kama kuishi nuruni, naweza kutumia lugha hiyo pia, ni kuibeba hiyo nuru ndani yako, maana Kristo ni njia, uzima, kweli na nuru. Ya, iko hivyo kama sijakosea, lakini naamini iko hivyo. Kwa hiyo kutembea na Kristo ni kuuishi ukweli, na kuishi ukweli ni kuishi nuruni, yani ufichi jambo. I am me. Ya, na unapokuwa wewe, hii dunia inachukia watu real. Iko hivyo.
Na kumfuata Kristo kutakusukuma kwenye kuwa mtu real. Maana huwezi kuembody Christ consciousness kabla ya kuwa real. Yani huwezi kumbeba Kristo ndani yako kabla ya kuwa wewe. Lazima uwe wewe, wewe ukweli. Yani kama ni mwenye dhambi, simama, muonyeshe Mungu mimi ni mwenye dhambi, sio kufeki feki. Ndo anakaa na wewe, hivyo ndo navyojua mimi. Na kwa kuzungumza haya si kwamba I mean I am perfect. Kuwa Mkristo si kuwa perfect pia, ni kuwa mbali na dhambi, ni kuwa mbali na hukumu. Maana makosa yapo kwenye sheria. Unapokuwa umewekewa sheria usifanye hivi, usiende hivi, na ni jamii yetu ndio imetutengenezea hivyo. Lakini unapokuwa na Kristo unakuwa huru mbali na hizo sheria, unawekwa huru mbali na vifungo vya hukumu na dhambi. Maana dhambi ni mpaka ukosee, na kukosea ni mpaka uwe umevuka sheria. Kwa ikiwa hakuna sheria, kuna upendo, kuna nuru, ni hakuna dhambi, hakuna makosa, hamna kukosea. Haimaanishi I am perfect. I do a lot of mistakes. Yani kuna muda najikosea mpaka mimi. Kwa hiyo siwezi kudeny kwamba sikosei. I am not perfect. Siongei haya kwa sababu ni perfect. No, I am just speaking my truth. Yeah. Kwa hiyo huwa naamini Ukristo ni kuembody Christ consciousness, ni kumbeba Kristo ndani yako, ni kubeba ufahamu wa Kristo ndani yako, ni kutembea ukijua mimi ni mrithi wa ufalme wa mbingu, nimepewa mamlaka na nguvu. Kwa hiyo sitakiwi kuishi kama mtumwa, maana ukitaka kuishi kama jamii inavyokutaka utaishi kama mtumwa, maana jamii iko chini ya utumwa wa mnyama wa 666. Ukisoma kwenye maandiko imeandikwa hivyo. Maana unasikia kwenye jamii yetu tunaambiwa ni mwisho wa dunia, ni mwisho wa dunia, yaliyotabiriwa yanasemwa, kimeinuka kizazi kibaya na vitu kama hivyo. Lakini wanasahau kuelewa kwamba kwenye Ufunuo tuliandikiwa kwamba atakuja beast kutawala dunia, itakuja yani system ambayo inatawala dunia na imeifunga jamii yetu, na ukifungua zile pingu kutoka kwenye hiyo jamii ambayo imefungwa, jamii itakukataa. Hilo nalo unatakiwa ujiandae nalo. Kwa hiyo ndio maana hata niko nikisema I am not here for acceptance. Nimeshakutana na wakati wa kukataliwa. Kwa hiyo nao ni kama vile nimepona kutoka kwenye hicho kidonda cha kukataliwa. So nao nakubali kabisa, siko hapa kukubalika, na ni sawa kabisa. Siko kwenye hii dunia kukubalika, niko hapa kuifanya kazi ya Mungu. Niko hapa kumencourage na mwingine kwamba usisubirie kukubalika. Yaani kama uko na Mungu hautokubalika, na ni sawa kabisa. Kwa kama unakataliwa kwa kuwa real wewe, it's okay, maana hii dunia itakuchukia kwa kuwa real wewe, badala ya kukuchukia ukiwa uko fake. Yaani ukiwa uko fake kila kitu kinaenda sawa. Ukiwa ni mnafiki, hao wanadamu unaenda nao sawa. Lakini pale unapokuwa real, unapokuwa umesimama imara kwenye njia yako, na hao wanadamu lazima wakuchukie, maana unaenda different na wanavyoenda wao. Iko hivyo. Kumbeba Kristo kwenye hii dunia inayompinga Kristo ni kukutana na kutokubalika. Iko hivyo. Nimefanya hivi for anyone who feel rejected for being real. Kwa hiyo ikawe uponyaji kwa atakayesikiliza, ikawe clarity kwa atakayesikiliza. In the name of Yeshua, Ashe, over.